Ni yaya iyo hadithu nuzul yanzilu rabbuna ila samai dunya. Hadithi iyo wenye Tawhidi tatu watoshezi kuwa ni mujitu hishkilo kadhatiye huyo katika kuzimu ya dunia kula ishkomuwa nusu ya masku wo warashizo katika ziwo zao za wenye Tawhidi tatu kama chiwa sharhu hadithu nuzul alwaraka la 28 alifiro Ibnu Taymiya na katika chiwo cha sharhu al-aqida at-tahawiya alifiro sharhero ni Ibnu Abil Izz safha alwaraka la 286 itabi'i la Wahabia maka 1988 na ziwo zingine nyingi wo wadhukurilo na siwo kuwao winkira takuhado na hade wana hade shekuta kuhada usiwa hadiro shakabila shakabo takuo lakini ziyele katika ziwo zao nasomeshwa katika ziwo za Tawhidi tatu. Yo humkina yinruzaza kuwa mujitu kula ishkomo wa nusu ya masku hiskilla huya katika kuzimu ya dunia na halan kulla muna iwo kuwa masku ikilawa nusu ya masku mahala kuwa hingira mahala ingine nusu ya masku ikilawa mahala munti mahala ingine huwa ni munti mahala ingine na huwa ni yaya masku iko yaya masku na munti shoko zina kinenra tu wakati zinakubadilikano mahala ingine lakini zo mbilize masku na munti sa mujitu fanyi masku na munti ni yaya mbilize alama hizo zina kinonda yaya hailawi fi ayi wakati bahakadiri kulawa inakingira mahala ingine tu iyo haingiri akilini kurashoa labda iyo na haiwafikani na Qur'ani wala sunna ya Mtume. Iye ije hadithi huwafikana na Qur'ani na usuli dini huwafikana na usuli pokela ka isnadi sahihun nda ije hadithi pokela an-Nisa'i katika chuo cha hadachu amalul yawmi wal layla kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadile ishkomoa nusu ya masku mujitu amtiya iru huamurisha malaika we kunada ishikiza rahma ya mujitu tena sio hiyo ndio hadithi sahihi siwo kuwa ni mujitu hishkilo kadhatiye huwa akhiri haikhiri wala mitume kumnisbatira kuwa mujitu kwa kuzimu hayumkini. Na Imamu Maliki hadiye maana hadithi hiyo hadithu nuzuli hishkila na harisi ya mujitu na amriye mujitu huwa na kuamrisha malaika kuhada mukunada izo huna zao najiro hal min mustaghfirin hal min taibin oso uko mutu sura ghafurla dhambi zika mkhafirila uko mwenye no haja kumpa haja. Hadithi hiyo huwa na kunada lama hiyo hishkila na harisi ya mujitu na mfano we uhadoa kama maliki fulani ama presidenti fulani fanyize kadha kadha kama washfanya jeshi ama washfanya watu we uhadua ndiye maliki fulani to inaye hadoi kwa ni jeshi fanyizo wala watu we fanyizo ubigwa inaye oyo maliki ya sultani ubigwa inaye kwa fanyizo ndiye. Ni mfano hiyo hadithi ya nuzuli sukwa ni mujitu ye menewe hishkilo kakuzimu. Na ni yaye hiyo hadithul jariya muke uje tidakisho mbuzi mpisi mgilo mbuzie baada oyo ashaba shikwashitana maana kumbiga kwa ashala yete wanampekeka mtume kaenda kumfungura shingo ye mtume atumwambira au muke msuala to humwambira uko pi mujitu ati muke hada mujitu kwa kuzimu mtume mako hadayeni mu'mina innaha mu'minatin ati mfungure shingo ye yaminile. Hadithi hiyo wanazioni wote wa ikhtilafene kalamna nyingi. Awalan ileka riwaya nyingi wa hadiro. Ya pili kwa kuwa mtume tukumrashirizeyeka ujingawe mke oyo tawariko alimu sababu mtume tukuhata ye ni alimu ivile kwa mujitu kwa kuzimu fahamile Qur'ani kabla ya mujitu hadiro wa huwa Allahu fi samai mtume takhtimu kwa hadisio hadire ye ni muumini na kila mtu muumini huwa aminile kitu hata au abudiro wa sanamu ba huwa abudiro muloba wote wakati mudawo wa nakuwekera kwa badu au wekera kuzimu na hala sanamu yao na mulo yao kabudiro koti ni kalam na hiyo mtume sulile kumiwa baadhi ya maalimu wanazioni wa hadiro na wengine akthario hadire kwa hadithi hiyo ni dhaifu haiwafikani na usuli dini.
Riwaya huwafikano na usuli dini ni ije pokela Imam pokela Maliki na Imamu Ahmad kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama hadire hina atahu rajulun yasaluhu annahu yuridu an ya'tiqa jariyatahu, muda mtu mililo mtume msualete mtume kwa na sura kumfungula shingo ye kumpa huria ye jaria ye. Qala lahu mtume mambila atini biha retea jaria. Fasalaha mtume msualete sallallahu alayhi wasallam atashhadini an la ilaha illa Allah, ndena khira kuwa mujitu kuabudu haki ni peke Allah, mujitu kuabudu haki na khira adile naam muke na khira kuwa ni peke mujitu kuabudu haki. Maki mtume mwambira tashhadini anni rasulullah wa na khira kuwa ni mtume wa mujitu jaria adile e na khira kuwa ni mtume wa mujitu. Baada ya hapo mtume adile atiqha. Tafanya jawabu nyingi hadithi hiyo ndio huwafikana na usuli dini wala mitume ya mujitu au nisbatili mujitu kajiha wala kamarungo na marungo. Lakini au wenye tauhidi tatu tajsimiyina pamoja awaje jahmia wote au nisbatili mujitu kamarungo na zirungo zirungo na nisbatili mujitu kajiha wote hadithi hizo dhaifu fanya nguvu zaidi qawiyu fanya hushika hizo halam ni khatari wo zao urashiriza maslaha zao na kukomela zao kwa mujitu kumnisbatila kama ungo na zirungo zirungo na muntu hamino itikadu kwa mujitu kwa kuzimu ama uko ilu ya chintu oyo huwa kufurile ka mujitu kasababu pokela Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadire lianna Allah kana qabla al-makani, mujitu aliko kabla ya makani wa huwa al'ana ala ma alayhi kan, wenye haki na wakabire naye isa mujitu uko yaya jisaye waliko yaya kalamna hiyo mujitu hadiruwi aminenreli zamani wala makani haiminenreli mujitu wakati na zamani haiminenreli wala kwa no makani wala kunisbatilo kama rungo na zirungo zirungo kalamna hiyo wenye tauhidi tatu na ahlus sunna wal jamaa siwo aqida moi hata kasiku ya kiyama na kiyama kwa akhira kaminoa ni katika tauhidi wenye tauhidi tatu hada kuwa maanaye humaliza adhabu huadhibu wa makafiri yote humaliza adhabu nar busalo janna tu peke adhabu bwa ndoloa maza adhabu ikiwa imalize au makafiri takaenda sasa tupeleke wapi na watakuhada katika ziwo zao waliko humala na hiyo haiwafikani na Qur'ani wala na wenye haki ahlus sunna wal jamaa. Wenye haki ahlus sunna wal jamaa wa hadile takuwa muloni kulla kafiri islamu tamtomolo rabbi ghafiri. Maana hiyo warashize Qur'ani kwa kuwa ziko aya nyingi tena aya za muhkamati sio za mutashabihati ufahamu wakapapo upesi maana ya ngadani katika sura al-Baqara aya 167 usomani nitakuona kuwa mujitu hapo hadire wama hum bikharijina minan nari, wala hawawi wenye khtomoloa wenye kulawa muloni kharij yani kwa ni waziwazi aya hiyo sio kwa khalidina habuzimo wala wajiduna waliyan wala nasira. Kwa hiyo ni aya ziko nyingi tena lana mfano hiyo na aya ni nyingi takribu aya 300 zimo katika Qur'ani zote hukoza kwa kuwa watakuwa adhabuni adhabu haimali kalamna hiyo tunafahama yao wanapenzelezo. Hata Qur'ani ni yaya wahadile kuwa Qur'ani kuojiza mujitu siwo munazzal kwa ishikiziza bal ni makhluqu yunzila katika ziwo zao. Madhhabu salaf alqawim fi tahqiqi mas'alati kalam karim alwaraka 45 alifilo Ibn Taymiyyah. Kalamna hiyo na khilafa Qur'ani kwa kuwa ni kalamullahi na mujitu hadile katika sura At-Tauba aya ya 6 wa in ahad min al-mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allah wa in ahadun min al-mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Ndugu kalam hiyo ikhtilafu nyingi hashadiri sina wenye tuilita tu kwa akida moi wala kilana hizo zote ni bid'a tupeloa Mtume na Qur'ani hizi khira na kila bid'a ni dalala ni ahlun nar tasara. Hiyo ni hadithi tala mamzo ya khutba hukuroa Kulongoka mustahili kula mjinga ni dhalili, ye hakiri dalili je haki chonyezoa. Mpe hadithi kula sifu khambira iyo ni dhaifu. Kilma za Mtume sharifu haijuzi kudharawoa. Kilma za Mtume nasiha ziko hadithi sahiha, hukidhiba kusafiha kama zita kulanoa. Haki siwo izaniyo ya hayi na ya mutufiro, humlawa uje ingiro nika wakati hurinroa. Fa in tajid aiban fasudda alkhalala fajalla man la aiba fihi wa ala. Nanchiwona hosafanyani mutu hugafata na wenani shokuwa moja manani menye izzi na sultani.